Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama ilivyo shughuli yetu ya leo na anwani yake, tuko kwenye education fundraising event. Napenda nichukue fursa hii kwa dhati kabisa ya moyo wangu kwa niaba ya management ya Taqwa na sote tulikuwepo humu ndani kukaribisha Sheikh katika hafla hii. Na sisi ni fahari kwetu kubwa sana siku hii ya leo kuwa nawe hapa. Tunakujua kwamba una majukumu mengi sana na mazito ya kitaifa, lakini yote umeacha, umetupa nafasi na sisi ya kuja kutusikiliza kidogo, na tunashukuru sana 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 kwa dhati kabisa ya moyo wetu kuwa na wewe siku hii ya leo. Karibu sana Sheikh katika hafla yetu hii adhimu. Sasa nichukue nafasi hii niweze kuzungumza kidogo kuhusiana na taasisi hii ambayo Sheikh hii leo imekuita hapa na imetukusanya hapa. Taasisi yetu hii inaitwa Taqwa Orphans Trust Tanzania. Ni taasisi ambayo inashughulikia watoto mayatima ambao wanaishi majumbani kwao na ndugu zao. Historical background ya taasisi hii, mimi niliosimama hapa jina langu naitwa Salha Mohamed Kasim, ndio founder wa taasisi hii, lakini niko pamoja na wenzangu wengi katika management team ambao tunafanya kazi hii kwa kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ningeomba kwa heshima na taadhima management team ya Taqwa mkasimama ili shehe akaweza kuwaona kidogo. Naombeni msimame. Taasisi yetu hii ilianza rasmi mwezi Machi mwaka 2011. Tunapozungumza leo hapa ni 2024. Katika miaka yote hii taasisi yetu imeendelea kufanya kazi, na asili ya kufanya kazi tulivyoanza, tulianza kuleta fikra ya kwamba tufanye jambo ambalo litamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio lengo letu, lakini pia kuleta shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile riziki ambayo ameturuzuku sisi mpaka tupo hapa leo hii. Tumefanya vitu vingi kwa ajili ya dunia, tunafanya vitu vingi academically, tunafanya vitu vingi katika sehemu mbalimbali serikalini. Tunapewa majukumu mazito mazito katika serikali kufanya kazi kwa ajili ya dunia yetu. Kwa hiyo tukaona tusijisahau, basi tufanye na kitu ambacho kwa kuleta shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kututeua sisi kuwa ni miongoni mwa hao tulioaminiwa kupewa madaraka makubwa makubwa serikalini, basi tufanye pia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutanguliza kwa ajili ya akhira yetu. Kwa hiyo mwaka 2011 tulianza rasmi na tukajikusanya wanawake ambao tulikuwa frontline, ambao wamesimama hapo baadhi yao, na baadhi yao hapa siku hii ya leo hawapo. Na tukasema kwanza tu, kabla hatujaanza kufanya hii kazi, tukajiuliza mara mbili mbili, why watoto mayatima? Ni nini fadhila ya kumlea mtoto yatima? Kwa hiyo tukaingia kwenye kupekua, tukapekua, tukajua umuhimu mkubwa sana. Wenzangu walionitangulia wameshatoa aya nyingi sana hapa kabla hujafika za kuleta umuhimu wa kumlea huyu mtoto yatima, lakini sisi tukasema tufanyie kazi aya mbili za Suratul Maun, aya ya kwanza na aya ya pili. Na tukaingia sasa kufanya research, kwa sababu kwa kutilia maanani ule Mwenyezi Mungu aliotujalia umahiri ambao tunautumikia katika serikali, basi tukautumikie pia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukafanya research, na research yetu ilikwenda kuangalia maisha ya watoto mayatima wanaoishi kwenye vituo. Katika kipindi kile mwaka 2011 kulikuwa na mushroom ya vituo ambavyo vinazuka kila kona katika jiji letu la Dar es Salaam, lakini before havikuwepo, na watoto mayatima wameexist kwa muda mrefu tokea dunia imeumbwa. Kwa hiyo tukafanya research kwa nini vituo. Tukapata majibu ya maisha ya watoto wanaoishi vituoni, lakini pia tukafanya research kuwajua watoto ambao wanaishi na wazazi wao majumbani. Tukafanya comparison, ni nani hasa sisi wa kwenda kumshika zaidi. Lakini results za research yetu zilipotokea, kwa kweli tukaona tulipata majibu ambayo yalituliza kiasi fulani. Mambo mengi tuliyaona kwa watoto ambao wanaishi majumbani, lakini tukaona mambo mengi ambayo watoto wanaishi vituoni. Lakini kuna kitu kimoja cha muhimu sana ambacho tulikiona katika research yetu, kitu hichi na ambacho tukifanyia kazi mpaka sasa hivi.
Mtoto yatima ambaye yuko kituoni, hata kama utamlea, utamwekea mazulia ya dhahabu, utamwekea vitanda vya almasi, utampa chochote utakachompa katika riziki ambayo kubwa tunayofikiria sisi, lakini tumegundua ana miss kitu kimoja ambacho ni very important. Anakosa love, anakosa mapenzi ya kweli kutoka kwa jamaa yake, jamaa yake wa damu, ama awe ni mjomba, awe ni shangazi, awe ni mama. Na tukumbuke kwamba huyu mtoto amefiliwa na baba. Huyu ndio yatima kwa dini yetu ya Kiislamu. Kama baba hana, mama yupo, leo tukamchukua huyu mtoto tukampeleka kituoni, tukamkosesha hata yale mapenzi ya mama, na mama akawa yuko mbali naye. Hichi kitu kilituhuzunisha sana. Sisi tukaona ni bora watoto waishi majumbani. Lakini tukaenda kwenye sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukasoma kidogo, tukagundua yeye alizaliwa kwamba tayari ni yatima, lakini alilelewa na nani? Series ya family members ndio walioanza kumlea. Akalewa na babu, babu akafariki, akalewa na ami, ami akaenda naye mpaka huko mwisho kabisa. Tunaona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata utume, anapata misukosuko mikubwa kabisa, lakini bado ami yake, kwa sababu ni relative, blood relative, anakaa naye kabisa kumzuia au kumkinga na misukosuko ambayo alikuwa akiipata. Kwa hiyo tukaona jambo la msingi kabisa ni kwamba mtoto aishi na jamaa yake ambaye anamhusu kidamu. Lakini pia masahaba walipigana vita kipindi hicho, wengi waliuawa, walikufa wengi sana, lakini historical hatujasikia. Inawezekana kwa vile kwa uchache wetu wa ilmu, utatusaisha Sheikh leo yuko hapa, hatukusikia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehamasisha vituo vingi vijengwe, mayatima akae kule, lakini alikuwa anahimiza mayatima washughulikiwe, kwa maana ya kwamba pale alipo yatima tuende tukasupport nyumba ambayo mtoto yatima analelewa, ili aweze kupata comfort kwa yule ambaye amebaki naye, kama ni mama au hata baba na mama amefariki, lakini bado kuna mjomba, kuna ami, kuna shangazi, kuna madada na watu wa namna hiyo ambao wana ile relationship tie ya damu kabisa. Kwa hiyo waende wale wakamshike yule mtoto mkono, waende wakamweke kifuani anapoumwa, wamsikilize matatizo yake anayokuwa nayo, lakini pia asijikumbuke kila wakati kwamba yeye mimi ni yatima, mimi ni yatima. No, aweze kuchanganyika na wenzake ambao ni blood relative, wakae pamoja, wacheze pamoja, wafanye mambo pamoja. Kukiwa na shughuli za harusi wanakwenda pamoja, kukiwa na shughuli za msiba wanakwenda pamoja. Anaishi katika mazingira ya kwamba mpaka anajisahau kwamba yeye ni yatima, mpaka aje mtu amkumbushe, mwambie wewe baba yako alifanya, kumbe yatima. Ana miss kwamba baba hayupo, lakini kuna baba ambao wamemshika mkono, kuna wazazi ambao wamemshika mkono, wanampa yote, wanampa mapenzi, wanampa ukaribu. Kwa hiyo sisi tukaona tutabaruk kwenda kuwashughulikia watoto yatima, tukawasapoti wazazi ambao wanashughulikia watoto mayatima, na tukakaa tukatengeneza vision yetu ambayo tusema to become the most efficient, reliable and trusted organization that supports socio-economic needs of home-based orphans in Tanzania. Taasisi yetu hii tumeitengeneza iende ikasave Tanzania nzima, Tanzania bara na Tanzania visiwani kote. Popote pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufikisha sisi kwenda kupeleka support, basi tuende tukapeleke support, tukiwa ni taasisi bora ambayo taasisi inayokwenda kutengeneza kile ambacho hasa kinahitajika au support ile ambayo hasa inahitajika kwa watoto mayatima wanaoishi majumbani na wazazi wao au na jamaa zao wa karibu. Lakini lengo kabisa ni kumpa furaha. We give them a smile while living with their families. To support development of home-based orphan in Tanzania through provision of reliable food, education, health service with the highest level of integrity. Huyu mtoto yatima ambaye anaishi kule pamoja na familia yake, anaishi pamoja na jamaa yake, sisi tukasaidie kumzidishia smile au kumzidishia furaha, kwa sababu tunajua tayari akiwa anaishi na familia tayari amesha score alama ya kwamba anapata comfort katika familia. Lakini sasa sisi kwa vile tumeambiwa tuwashughulikie yatima, tukirifaa Suratul Maun, tumsaidie sasa, tukasupport sasa sisi kule ambako yule mtoto yupo. Kwa hiyo tunafanya hivyo na tukaamua twende kwenye 3 basic needs za binadamu.
Ya kwanza kabisa, huyu mtoto aweze kupata elimu, kwa sababu elimu ni ndio tuliohimizwa na kuhimizwa na kuhimizwa kwamba lazima ni kitu cha lazima kabisa elimu. Aweze kupata elimu. Ili mtoto aweze kupata elimu, lazima aweze kuwa na afya bora. Kwa hiyo sisi tukasema elimu ni la kwanza, la pili ni afya. Lakini ili aweze kupata afya huyu mtoto lazima apate chakula. Kwa hiyo sisi tukaenda tukajipegi kwenye vitu vitatu: elimu, chakula pamoja na afya. Kwa hiyo taasisi yetu sisi inasapoti mtoto yatima anayeishi majumbani ambaye amequalify kupata support katika vitu vitatu: elimu pamoja na afya, lakini pamoja na kupata chakula ili aweze kupata afya bora, na aweze kupata afya bora aweze kuwa timamu, aende akapokee elimu. Na tukasema tuwe na core value. Hii takwa, Shekhe utakuja kutufafanulia kidogo kidini zaidi maana ya takwa. Sisi tumeenda kule kwenye kidini, lakini pia tumekwenda kwenye kiuhalisia. T ina stand for transparency, A ni accountability, Q ni quality, W ni wisdom and A ni accessibility. Hizi ndio core values zetu ambazo tunasimama nazo katika utekelezaji wetu wa kazi zetu. Tunachokifanya kinaonekana na tunaruhusu mtu yoyote kuja kutufanyia auditing katika taasisi yetu, kujua tunachokifanya, pesa tunazopokea zinatoka wapi, zinakwenda wapi, zinaishia wapi, lengo ni nini, na tunakuwa accountable kwa hizo pesa ambazo tunazipata. Lakini quality, tusiwe tunavipenda vitu vya dunia zaidi kuvifanya katika mazingira mazuri. Sheikh, nafikiri utakuwa shahidi. Ukiangalia ukumbi wetu hapa unaweza kusema mashallah. Tuko katika quality hiyo hiyo. Kitu ambacho tunakipeleka kwa mtoto yatima, kama ni begi, kama ni nguo, kama ni chakula, lazima kiwe katika high standard, kiwe na quality ambayo kila mtu anafurahia. Sisi tunaipenda na yule mtoto naye tumpe quality ambayo sisi tunaitumia. Lakini pia na busara iwe inatumika tunapokuwa tunafanya kazi zetu, lakini pia kufikika. Hawa tukiulizwa hawa TAQWA wako kwenye uchochoro gani? TAQWA tuna ofisi yetu ipo katika jengo la Red Cross Building, liko hapa kwenye junction ya BTT Mohammed na Morogoro Road, na ofisi ile tuko nayo tangia tulipoanza mpaka sasa hivi tuko pale juu ghorofa ya pili. Tuna namba za simu, tuna account PBZ Bank, tuna account Amana Bank kwenye dola pamoja na T-shilling, tunazitoa kila wakati. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tumeweza kujipambanua kwenda kufanya hii kazi iwe more sustainable, kuwa na watu ambao wanaleta fikra zile zile ambazo wanazitumia katika kufanya majukumu ya kawaida, lakini zile zile ndizo ambazo tunaziingiza katika kufanya kazi katika taasisi yetu. Mode of operation yetu, tuna management team kama ambavyo ilisimama management team hii, lakini wengine hawapo, lakini pia tuna employees. Kwenye employees naomba wasimame wafanyakazi wote wa TAQWA wa Zanzibar pamoja na wa hapa Tanzania bara, wale wachache ambao wapo. Mheshimiwa, naomba nikwambie pia tayari tumeshakuwa na tawi kubwa sana sasa hivi Zanzibar na linakwenda kwa spidi kubwa sana. Kama tulivyozungumza, kuna watu wamekuja kutoka Zanzibar kuja kuunga mkono tawi letu la hapa Tanzania bara. Na pia tuna hawa ambassador ambao tuko nao, tunafanya nao kazi kwa pamoja, kwa sababu lazima hizi kazi tusizifanye kwamba sisi ni za kwetu pekee yetu, tuna uwezo mkubwa, la hasha. Sisi ni wale ambao tumeshika bendera, lakini nyuma yetu kuna watu ambao wanatupa support kubwa sana. Hawa ambassadors hapa wapo wachache, ningeomba ambassadors wetu wasimame ili Sheikh aweze kuwaona. Hawa ni wenzetu ambao nao wanafanya kazi katika taasisi nyingine tofauti, lakini kwa kushirikiana, hawa ni mabalozi ambao tunashirikiana kuihakikishia kwamba TAQWA inasonga mbele. Lengo letu ni kumfikia mtoto yatima. Hatuna uwezo wa kuwafikia watoto mayatima wote au wengi kwa nguvu zetu sisi peke yetu, lakini pia tuna na masapota wazuri ambao wanatusaidia katika kazi zetu hizi. Wa kwanza kabisa, na naomba tu appreciate hili, nimesema hii ni taasisi ya wanawake, lakini sisi wanawake tuna wenza wetu.
Na bila ya kupata ruhusa kwao hatuwezi kufanya kazi hizi. Bila kupata support kutoka kwao hatuwezi kufanya kazi hizi. Naomba nikiri kwa moyo mkubwa sana na shukrani za pekee kwa waume zetu ambao wanatusaidia. Sheikh, next to you is my husband ambaye tuko naye tokea mwanzo, na nikimwambia nahitaji milioni 2 kwa ajili ya watoto vifaa vya shule ataitafuta tu ailete. Kwa hiyo tuko nao wote pamoja na wenzangu. Maprofesa wapo jamani, tuwanyanyue. Naombeni jamani, kama wapo, kama wamepata nafasi ya kuwepo, lakini hata kama hawapo, waliokuwepo jamani wanyanyuke, share waone. Mheshimiwa amekuja? Basi ni bahati mbaya, lakini tuko nao pamoja. Kwa hiyo hawa ni wa mwanzo kabisa kutupa sapoti, lakini na familia zetu zinatupa sapoti, na tunaanza kwanza na familia. Tunapokwenda kwenye sehemu zote tunasema ukija uje na ndugu zako watatu ama njoo na ndugu zako watano, na wahamasishe wakija hapa tufanye kazi kwa pamoja, hata kama hawapo hapa huko waliko, basi sisi watuchangie watoto yatima waweze kupata vifaa vya shule au jambo lolote linalohitajika. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri sana na mabalozi wenzetu, lakini key stakeholders wetu ni sponsors. Sponsors ni key stakeholders wetu. Tuna sponsors ambao wanatusaidia ili tuweze kushikamana. Tuna hao watoto mayatima wenyewe, lakini pia tuna mabalozi ambao tunao, lakini tuna taasisi tofauti ambazo tunafanya nazo kazi. Nimezungumza afya. Kwenye afya, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tunashirikiana sana na SMV Hospital, lakini pia tunashirikiana na Jamii Bora. Hawa tunakuwa nao siku maalum, siku inaitwa Taqwa's Day. Hawa lazima tuwe nao kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo tunakutanika na watoto wetu mayatima wote tunawashirikia. Mheshimiwa Sheikh, hapa tuko zaidi sasa hivi katika database yetu tuna watoto wasiopungua 2100 katika database. Lakini kwenye vitu fulani wakati fulani huwa namba inaongezeka, na kwenye vitu fulani wakati fulani namba inakuwa size ya kati. Nazungumza hivyo kwa kumaanisha kwamba hapa tuko kwenye education fundraising. Tunakusudia hapa Tanzania bara tuweze kuwapatia watoto yatima wasiopungua 1000 vifaa vya shule, kwa kumaanisha kwamba school bag, uniform, stationery zote zinazohitajika kuwekwa kwenye school bag, viatu, na hivyo kama nilivyozungumza quality ile ya hali ya juu, ili mtoto akivaa akitoka smart January mosi ile watoto wote wanapendeza hapa, basi na wao wanaingia katika mkumbo wa kupendeza, ajulikane alikuwa baba yake yupo asiokuwepo, wote wawe katika mlengo mmoja. Na vile vile hiyo ni programu yetu ambayo iko kwenye education, ambayo ni education fundraising ambayo inatupelekea kwenye Taqwa's Day. Hii siku ya Taqwa's Day wale watoto wote wanakuwepo, tunawahudumia, wanakuwepo na wazazi wao, lakini hii ni siku ambayo wanakwenda sasa kupokea vile vifaa ambavyo tumevichangisha kuanzia siku ya leo na siku zijazo mpaka itakapokaribia Januari, tunakwenda sasa kuwakabidhi vitu vyao. Kwa hiyo siku hiyo kunakuwa na mchanganyiko wa vitu vyote vitatu ambavyo tunavifanya Taqwa. Kuna jambo la chakula. Hiyo siku tunakula pamoja na watoto wetu wote ambao wako pale, lakini pia wanapata huduma ya afya. Watoto wote siku hiyo ndio siku ambayo Jamii Bora pamoja na SMV wanakutana. Wanakuja madaktari wengi ambao wanaangalia watoto afya zao, na kama itatokezea mtoto ana hitilafu yoyote ya kiafya, basi wenzetu hao wanawasaidia kuwarejista na kuwaingiza katika mifumo ya kupata matibabu. Na katika programu yetu hii ya Taqwa inaishia siku ya education, ina kilele chake ni hapo kwenye Taqwa's Day, ambapo wanafunzi wote wanafanyiwa assessment, kwa sababu watoto mayatima wote wako katika ni wale ambao wako hawajapata bali kwa dini yetu, wanakuwa wanaangaliwa katika masomo ya dini na masomo ya sekula. Kwa hiyo kunakuwa na mashehe na maukhti wanawasikiliza, alopata wanasikiliza haya, kasoma sura ngapi, kajua angalau dua ngapi. Lakini kwa upande wa sekula tunapokea ripoti za mwaka za watoto wetu hao ambao tumewasupport ili kuweza kujua ni kiasi gani ambavyo nguvu zetu tunazipeleka na wazazi tunavyowashajiisha kuwasimamia wale watoto. Na siku hiyo inakuwa ni siku ya competition. Tunatoa zawadi kwa watoto ambao wamefanya vizuri katika masomo yao, lakini pia tunatayarisha sikukuu Kwa hiyo kunakuwa na vile vifaa vya sikukuu vya watoto, mabembea na vyote vile ambavyo wanachezea sikukuu, pengine hawakupata fursa kucheza wa sikukuu. Kwa hiyo ile inakuwa ni sikukuu yao, wanacheza mpaka jioni, tunaruhusu wanarudi majumbani. Na siku hii shehe, nikwambie wale watoto wetu huwa wanaifikiria sana. Kila wakati wanakuwa wanauliza ile Taqwa Day haijafika, kwa sababu kuna mambo yao mazuri wanaenda kuyapata siku ile. Lakini kuna programu yetu hii sasa ambayo napenda nitangaze. Tumeanza muda mrefu lakini bado mwitikio haujakuwa mzuri sana. Inaitwa OSM, Orphan Sponsoring Model. Kwenye hii tumeanza kila yatima mmoja aweze kupata chakula. Wale ambao wamekuwa full registered aweze kupata chakula cha shilingi minimum 55 kwa mwezi. Kwa hiyo tunafunga package ya chakula hichi kwa mtoto, wale mayatima wanakwenda kuwahudumia pamoja na familia yake. Hii Orphan Sponsoring Model ni model ambayo mimi, wewe, yule na mwingine yoyote au taasisi yoyote, na hii ndipo hapa maambasada wanapoingia, kwamba at least tuweze kuwahudumia watoto watano. Basi sisi group la WhatsApp la Ndoa ni Ibada, sisi tutashughulikia watoto 6 Taqwa. Kwa hiyo watachanga kila mwezi, watatupa pesa ambazo zinatutosha 55 mara 6 kwa ajili ya kuwahudumia watoto wao 6. Dada in Islam watoto watano na wengine na wengine, zile taasisi zinachangia ili sisi kazi yetu kwamba tunahakikisha kwamba zile pesa tulizopata tunanunua chakula cha kutosha na kinakwenda kwa zile familia ambazo zimebahatika kupata registration. Na hii inakwenda kwa wale ambao wamekuwa registered, full registered, na wale ambao wana uhitaji zaidi kushinda wengine. Na kwa hili huwa tunalitangaza sana, na nataka tuchukue fursa hii kulitangaza tena, Shehe mtusaidie kutangaza kwamba taasisi ya Taqwa ni taasisi ambayo imeshaaminika kwa zaidi ya miaka 13 sasa, kuanzia mwaka 2011 mpaka sasa hivi 2024. Lakini tunapokea hii sponsorship ya shilingi 55 kutoka kwa individual, ambayo akileta yeye kazi yake ni kuituma tu Taqwa. Akiituma Taqwa, sisi tunafanya registration, tunamwekea mtoto ambaye atakuwa anamhudumia. Anawezekana pengine huyo mtoto asimuone mpaka uyatima uishe, lakini ile riziki ambayo yeye anaileta kupitia shilingi 55 yake basi ina thamani kubwa sana. Na hii pesa ina thamani kubwa sana kwa sababu sisi tunanunua chakula, tunahakikisha kwamba wale watoto waliopata hii riski ya 55,000 sponsorship, waliopata hii riski ya kuwemo kwenye shilingi 55 kila mmoja anayochangiwa, basi wanapata chakula kwa mwezi. Na kwenye hii chakula tunagawa kwa mwezi, lakini mara nyingi kwa vile wafanyakazi wetu wanakuwa wako busy sana, tunaweza tukacombine labda vya miezi miwili, mzazi akija akachukua package kubwa ya miezi miwili. Tuna program nyingine ambayo ni program ya Ramadhani. Unapofika mwezi wa Ramadhani huwa tunafanya fundraising kama hivi kabla ya Ramadhani ili tuweze kutoa sadaka pia ya iftari kwa watoto mayatima. Na hili mara nyingi huwa linapokewa sana kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao imani zinakuwa zimepanda sana, alhamdulillah. Watu wanashajiisha na wanatoa hii sadaka kwa wingi. Tulianza kufanya Ramadan program mwaka 2012 tukiwa na mwaka wetu wa pili tangia taasisi yetu imeundwa, lakini ilikuwa ni muda mchache tokea imepata registration. Kwa hiyo mwaka 2012 na historia yake tulikwenda kutoa pole kwa familia zile ambazo zilipata msiba Pemba zilipozama boti mbili kwa mfululizo. Na bahati nzuri sana alikuwa waziri wa mambo hayo yuko karibu yako hapo. Kwa hiyo wakafariki wazazi wengi. Taasisi nyingi za Kiislamu zikaenda zikatoa pole, na sisi tukasema tusiwe nyuma, japo bado ni wachanga lakini twende. Tulipotoa pole tukasema tusiende mikono mitupu. Tukachanga tukaweza kufikishia sadaka kwa familia 250 za kule Pemba, 150, lakini tuliporudi Dar es Salaam tukakuta watu wamechanga zaidi, basi tukawaita watoto wengine familia 100 tukawapa. Ukawa ni mwanzo. Hatukutegemea kwamba ingeweza kuwa ni programu yetu ya ikaendelea muda mrefu. Lakini mwaka uliofuata wale wafadhili ambao walitufadhili mwaka uliopita walituita wakatuambia tunataka tutoe tena. Sasa sisi hatujui shehe mafanikio ambao waliyapata huko kwao kwenye mataasisi yao. Tuendelee, hii iwe ni program. Kwa hiyo na sisi tukaiweka kwenye programu yetu. Kuanzia kipindi kile tumekuwa tukiongeza muda baada ya muda baada ya muda.
Mpaka mwaka 2023 familia zisizopungua 2080 zimeweza kupata sadaka hiyo katika mwezi wa Ramadhani, ambayo pia ni chakula, lakini pia ni sadaka katika mwezi wa Ramadhani, lakini pia umeenda kumlisha mtoto yatima. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, shehe, tumeweza kuendelea kwenye education. Tulianza hivyo taratibu taratibu, lakini mwaka 2022 tulifikia familia 1001. Mwaka 2023 kidogo tulipungua tukafikia familia 740, na nitazungumzia kwa nini tulipunguza. Mwaka 2023 tulisema tushajulikana sana, hebu tupeleke tu taarifa na barua tuone sponsor, nani response za watu zitakuwaje. Hatukufanya kitu kama hiki tena, lakini kawaida huwa tunafanya fundraising, na fundraising tukipata inakuwa ina raise vile vile ile amount ya watu ambao na ile namba ya watoto, lakini pia na kile tunachopata. Kwa hiyo mwaka 2023 kidogo tukateremka tukafikia watoto familia watoto 740. Lakini mwaka huu 2024 biidhnillahi taala tumetia tena nia ya kuzifikia familia zetu 1000 ambazo tulifikia mwaka 2022. Lakini naamini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapa tumeanza na tutakuwa na fundraising event kama hii Zanzibar siku ya tarehe 30 Novemba, ambayo kule kuna familia 784. Kwa hiyo tunategemea pia namba itaongezeka kote kote, na hivi ndivyo ambavyo inavyokuwa. Mara nyingi tukiset target, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta baraka na riski anapojua mwenyewe, na tunafikia target ama kuipita target. Na zaidi tunataka sisi taasisi yetu shehe iwe sustainable. Mtatusaidia ili ombi tunalileta kwenu, mtusaidie hii taasisi jinsi gani itakuwa sustainable for future, iweze kuendelea. Mimi na hawa wenzangu tupo leo, hatujui kesho tutakuwa wapi. Bila shaka kesho tutakuwa hatupo, tutakuwa na jina jingine la marehemu, hilo halina kificho. Lakini nani ambaye ataweza kuishika taasisi ikawa inaendelea kwa malengo yale yale, kwa kasi ile ile au kuzidi zaidi? Lakini pia kuwa na sustainable fund ambayo tukisema leo tunataka kupelekea sasa watoto madaftari, basi tuwe na pahala tunavuta tunapelekea watoto madaftari. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na investment kubwa ambazo katika akili zetu tunafikiria kuwa na majengo makubwa labda ya kukodisha, labda mahostel na vitu vingi sana vinapita akilini kwetu. Lakini hili ni lengo ambalo tumeliweka, na inshallah Mwenyezi Mungu alitie nguvu na sisi na mashirikiano kutoka kwenu, Allah tuwezeshe tuweze kuifikia mbali kabisa na taasisi yetu iweze kuimarika zaidi, kwa sababu watoto mayatima wanaongezeka kila siku. Wengine wana exit uyatima, lakini wengine wanaingia kwenye yatima. Kwa hiyo Taqwa Orphans Trust Tanzania iweze kuwa ni taasisi ambayo imejishika yenyewe na itaweza kusonga mbele kuwaletea huduma watoto wetu mayatima. Na nataka nihitimishe shehe kwa kusema kwamba tunakwenda na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alisema yeye pamoja na anomlea yatima, akanyosha vidole viwili kwamba watakuwa pamoja janna kama hivi. Naamini sote humu na wengine wote wanatusikiliza pahala popote, kila mtu anatamani awe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ile, siku ambayo tuna hakika siku hiyo itakuwepo, ambayo tutakuwa na mahitaji makubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe ya Rabbi tuweze kuendeleza na taasisi yetu iweze kusonga mbele, na inshallah biidhnillahi taala Mwenyezi Mungu atuletee watu wema, watu wenye kujua, watu wenye kupenda, watu ambao wana uwezo wa kuweza kuishika taasisi yetu ikasonga mbele. Sheikh, kwa heshima na taadhima naomba niwasilishe kwako, na tunashukuru tena kwa mara nyingine tena, maanake nimekuwa kama siamini hivi kama kweli uko mbele yetu na umehudhuria katika hafla yetu hii. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni sana.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuseme mashallah.